Jina ni Kiptiony Lele na mimi ndio katibu wa Ogiek National Council ambao ilibuniwa na jamii yetu zote, wakaji wa the six counties ambapo jamii yetu yote wako. So leo ni kama tumekuja kukumbusha serikali jambo ambalo limekuwa kero kwa jamii yetu tangia kilio chetu tulia ni kwa ajili ni hapa kwetu. So tangia tushinde kwa African Court pale Arusha, sasa ni kama mwaka 2, na mwaka wa mwisho mwisho tumeshinda kwa maofisi ya serikali tukibishabisha tuweze kuongea na serikali, na hata ikafika wakati tulipeleka petition kwa ofisi ya Attorney General, sababu tulikuwa nataka serikali speed up mambo ya implementation ya ile ruling ili nasi tuweze kukaa kama jamii zingine. So tangia siku hiyo mpaka wa leo bado tuko tukilia, na kilio chetu ni ile moja kama vile tulisema na ikakubalika katika kule mahakama. So siku ya leo tunataka kukumbusha serikali kwanza kusema hongera kwa rais wetu, maana kile kitendo amefanya kuunganisha jamii yetu wote ama watu wetu wote wa nchi yetu ya Kenya kuingia ama kuwajumuisha katika serikali. Hiyo ni jambo kubwa kwanza tunamwambia hongera. La pili sasa, ofisi zote za serikali tunamuomba sifanye kazi kabisa, isiwe kama siku ile ya mbele. Sababu siku ya mbele tulikuwa natatanika, ukijaribu kwenda kwa ofisi huwezi kubaliwa kukuta mkubwa yoyote. So tunataka kila ofisi ya serikali ifanye kazi iweze kusaidia jamii yetu ya Kenya, especially sisi kama sasa jamii ya Ogiek tunapolia mambo ya implementation katika ofisi ya Attorney General. Tunatumai ofisi ya Attorney General ikifanya kazi sasa itafanya kukimbiza mambo ya implementation ya makao hii yetu ya jamii ya Ogiek. Hiyo ndio kilio chetu na hiyo ndio tunataka kukumbusha serikali. Ya pili, tunataka kusema ya kwamba kama vile tumekuja kama Council of Elders, mambo yetu yote tumetwikwa na jamii yetu tuweze kusugumuza na serikali. Kwa hivyo tunaomba serikali, hata ofisi ya naibu wa rais na ofisi ya rais iweze kutukubalia tukutane na wao tusugumuze pamoja kama jamii vile tulivyoenda na tukalia kilio chetu kama jamii peke yetu, na tunataka na sisi tuende tukutane na wao tusugumuzane na wao ili mambo hii ya ruling iweze kutekelezwa. Alafu kuna jambo moja inatusumbua sana, wakati tunapolia wengine wanaanza kulia tu mambo ya caveat, hata hawajui hii caveat iliwekwa kwa nini. Sisi nasi kama jamii tunasema achaneni na caveat kwanza, acha serikali itutekeleze yale mahakama ilisema. Hiyo ndio tunasema kama jamii, si hatuna kipingamizi na watu wengine walio pamoja nasi, wasiokuwa pamoja nasi, lakini shabaha yetu ni kwanza serikali tekeleze hiyo ruling. Ikishatekeleza basi wakitaka kwenda mambo ya caveat waende caveat, lakini wakati huu, wakati tunapolia wengine tu ni kuuza caveat, hii hatutaki. Na kama council sisi we are non political party. Sisi tumesimama na kusimamia haki za jamii yetu na kama wasemaji wa serikali. So hatuingilii mtu yeyote, hata kama unasikia yule aliyeongea kusema ati pengine tumeongea na watu wengine, hatujui vile waliongea na wao, si hatupingi, hatukuweko, so hatuwezi ingilia, atabaki akiwa peke yake. Letu kama council tutamuita kando, tusugumuze na yeye, sababu yeye ni mmoja wa jamii yetu, tumwambie mambo kama hayo alitoa wapi. Na letu pia tunataka tukae na amani na watu wote mahali tulipo, kiwango ya kwamba hii kazi iweze kufanyika vizuri tukiwa na amani. La mwisho kabisa, kuna wale walioathirika kwa jamii yetu kwa ile eviction ya juzi juzi, especially unasikia wale wa Sasumwani wako nje mpaka saa hii na wanalia mpaka saa hii na wako nje. So hiyo ni watu ambao sasa hawana mbele wala nyuma, ijapokuwa sasa serikali waingilie kati na kutekeleza hii ruling ili na wao wajihisi wako nyumbani. So kuna wengine pia hata wale unasikia wako upande za Kiptunga, pia na wao wako tu pale wakiumia, hawajui watoke waende wapi, watakuja wapi wakitolewa pale, na hapo ndio tunasema ni nyumbani. So hiyo mambo yote tunajumuisha na kusema kwamba ni wakati wa serikali mwafaka sasa, kama vile sasa rais wetu ametoa ma CS, sasa tunaamini ya kwamba ofisi zote zitafunction sasa. So tunataka tukienda kama ofisi ya Attorney General wachukue hilo jambo letu na wachukue kwa uzito na pia watutekelezee na kutufungulia milango tuingie hiyo maofisi. Hatutapenda na sisi tukuja ati kwa media tu. Tutataka tuje kwa media na tufuatie kwa matendo kwenda maofisi. Hiyo ndio shabaha ya the National Council ya jamii ya Okiek yote, na hivyo ndio tumesema.
Majina ni John Lobolo Sironga, Chairman Okiek Council of Elders, ambao inasimamia kaunti sita. Hii ni Narok, Nakuru, Kericho, Nandi, Uasin Gishu na Baringo. Na kama chairman, sisi tunasisitiza ya kwamba maneno yetu kama jamii ya Okiek, tuko na council ambao inawakilisha jamii ya Okiek wote mahali wako, na tuko karibu watu 60 chairman ambao inatoka counties hiyo sita, na huwa tunazungumza pamoja na kuwasiliana. Lakini jambo lililotokea ambao ilisema sisi na jamii zingine tumekaa chini pamoja ili kuweza kuongea na kuelewana. Hakuna mahali tumeweza kukaa pamoja ama na viongozi wakuu wa serikali ambao tumekaa na wao na kusema ya kwamba tumeafikiana kwamba sisi tumeelewana. Sisi tulienda kesi ya Kenya ambayo ilikwisha 2012 na tukaenda ingine ambao ni ya Afrika, Umoja ya Nchi za Afrika, Arusha, Tanzania, na tukaendelea na hiyo kesi na kesi iliisha na sisi tukashinda kesi. Kitu tunaingojea ni implementation. Maneno ya caveat sisi tumekataa isitolewe mpaka kesi isuluhishwe ama ifanyiwe implementation kwa jamii yetu. Sisi hakuna kiongozi ingine ambao inaweza kuwakilisha jamii Okiek isipokuwa ni Council of Elders, na katika hiyo kaunti zote sita kila kaunti iko na county chairman, na hakuna wakati tumekaa na kuwasiliana na jamii zingine kusema ya kwamba sisi tumekaa chini. Maneno ambayo yanaongelewa ya Okiek ni Okiek peke yake ndio inaweza kusuluhisha, ama viongozi hawa ambao ni viongozi Council of Elders ndio inawakilisha jamii, ndio tunataka ikutane na serikali, ndio wanafaa kuwakilisha jamii ya Okiek. Maneno ya siasa sisi kama jamii hatutaki, na hata kama iko mmoja ambao anatoka jamii na pengine ni former councillor ama nani, sisi tumekataa na kubana kabisa asiongee kuhusu jamii ya Okiek, na watu wasipotoshe serikali kwa kusema kwamba Okiek wamekaa chini na jamii zingine ili kusikizana watekelezewe maneno yao. Sisi tumekataa katakata na tunasema implementation kwa sababu imekaa karibu miaka 30 wakati ambao tulishinda katika High Court ya Nakuru, ya Nairobi, na tukaenda Afrika. Hii implementation imekataa kutekelezwa, na kama rais anataka atuite sisi kama jamii ya Okiek Tuweze kuongea pamoja na tutatue shida yetu. Yeye asituunganishe ama tusiunganishwe na watu wengine, kwa sababu mambo yetu sisi hakuna kiongozi ambao tuko naye isipokuwa ni Council of Elders. Kuna provincial administrators. Mimi najua hawa wanawakilisha watu wengine ama nawakilisha jamii zote, DC, County Commissioners na hata DC, RC yote ni wa serikali, ni civil servant, lakini mambo yetu tumeenda mpaka pale na wametusikiza, wako na hiyo implementation katika meza zao na kila kitu ambao inahusu jamii wanaelewa, na hata viongozi wengine kama MPs wasiingilie mambo yetu, kama viongozi wakubwa kubwa, permanent secretaries, na tunaomba ile kesi ilikata ndio tunataka tutekelezewe kama jamii ya Ogiek. Hatuna shida na mtu yoyote, na tunahimiza serikali ama uongozi wa nchi yote iko na arm tatu ambao ni executive, ambao ni MPs na MPs na serikali. Kwa hivyo sisi hiyo arms ni mmoja ambao ni mwongozo ya serikali, na sisi tulishinda kwa arms moja ya kotini, kwa sababu hakuna mtu angeweza kutusaidia. Kwanza kama jamii na ambao tumepigania haki zetu, watu ya Sasimwani wako nje na tumepiga nduru, tuko kotini na kotini imekata kesi na ingine bado iko, na serikali hawachukui hatua yoyote, na hata ng'ombe za jamii ya Ogiek huwa wanashikwa saa yote na tunatoa fine, na hali koti iko na kitu naitwa conservatory order, na hii maneno ya koti inafaa kuzingatiwa na isiifunjwe koti katika ile uwezo ya koti, isifunjwe hata kidogo. Ni jambo ambao ni mbaya sana, na hali constitution iko na constitution ni koti inatekeleza, na hiyo ni kitu ambao ni mbaya sana. Sisi hatupendi kutozingatiwa maneno ya kotini, na ikiwa hawatatekeleza tutafanya jukumu yote ile tuwezalo hadi tuone kwamba imetekelezwa. Kwa hakika mambo kama hayo yako na asikosi. Juzi serikali ilichukua jukumu na wakaajiri forest guards na wali employ kila mahali, na hiyo licha ya hiyo yote bado shida iko katika hiyo misitu. Inakatwa mianzi, inakatwa posti na kila kitu inaenda ikiharibika.
Mimi naitwa Alice Cheruto. Mimi ni mkaaji, natoka East Mau. Mimi kama mama naakilisha wamama wa Ogiek kaunti zote sita. Ya kwanza mimi kama mama nimesikia kilio cha wamama, ndio sababu nimekuwa mmoja wa kuja na hawa Council of Elders, nikiwa mmoja wa Council of Elders pia nikiwa jenta. Nimeleta kilio cha wamama. In fact wamama wameteseka sana. Tumeteseka kama wamama. Sisi wamama tunasalia njiani, hatujui mbele wala nyuma. Wamama wazee wanaenda mpaka wanakufia njiani, hatujui mbele wala nyuma. Mpaka hata wengine unakuta wanaenda kununuliwa a piece kwa mtu ndiye azikwe. Sasa ile kitu tu ningeomba kama mama, serikali watutekelezee haki yetu kama Ogiek. Ndio wamama nasi tukae free kama wamama wa jamii zingine.
Kwa sasa sisi wamama wa Ogiek tumeteseka, hatukuwa tunajua kuota gasi, hatukuwa tunajua kuota makaa, lakini saa hii tunateseka sana. Tulikuwa tumezoea kuni. Hatuna mahali pa kuchuna kuni, na ili hali unakuta msituni inaisha. Kwa hivyo ile kitu tu ningeomba kama mama Ogiek, serikali watutekelezee ama wasaidie jamii ya Ogiek watutekelezee haki yetu. Ile kitu tena ningeomba MP wetu na huyo former councillor waacha mambo ya uongo kudanganya serikali ati tumekaa pamoja. Wamama wakati walisikia ati Vice President ameambiwa tumekaa pamoja na jamii zingine, tulihuzunika sana na tukalia na tukaomba, lakini Mungu akiwa mbinguni atatutekelezea hayo maombi yetu. Kwa hivyo mimi ile kitu tu ningeomba kama mama, serikali waache kutudharau. Okiek ni jamii ya Kenya, sisi ni wana Kenya. Kwa hivyo serikali wachukue shida ya Okiek kama Wakenya wengine. Kwa hivyo mimi kama mama ningeomba tu watutekeleze, kwa sababu tumeongea, sijui serikali hawatusikilizi ama namna gani. Sasa ile kitu tu ningeomba serikali watutekelezee hii mambo yetu, ndio hata sisi tukae tukiwa na amani, na sisi tukae tukiwa free, tukiwa nchi yetu.
Mmoja wa Ogiek Council of Elders, kama mweka hazina katika Nakuru chapter Eastern Mau. Kuna swali tu mliloliuliza ningetaka kuweza kulijibu, hiyo ya kwamba serikali wasipotekeleza ama kuimplement kesi ya African Court, sisi kama jamii ya Ogiek tumejipanga vizuri na tunaambia Mheshimiwa Rais ya kwamba sasa tunajipanga kuelekea International Court of Justice kutafuta haki zetu huko, kwa sababu katika mahakama ya Afrika ni kama Kenya inapuuza. So huko ndio tunaelekea sasa. Hata mawakili wetu wanajipanga ili tuweze kuelekea huko, lakini kabla ya kwenda kule, tunaambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunamheshimu, kwamba aite mkutano ya Ogiek Council of Elders waweze kukaa chini ili kuweza kutatua hiyo shida, kwa sababu hatungependa na sisi pia kutembea katika mahakama, lakini tunaelekea huko sasa. Asante.
Ni hivyo. Wengine wakae nyuma hapo.